Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la kwanza, tunapenda kuwashukuru vijana wetu kwa kuwa mpaka sasa bado mko na sisi katika suala zima hili la kufanyia usafi majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Lakini kabla hatujazungumza chochote, kama kawaida tutafungua kikao chetu hiki kwa usomaji wa Qur'ani, na leo tutarudi kwa Abdullah Bachu aje atufungulie kikao chetu kwa usomaji wa Qur'ani. Abdullah Bachu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. ولو إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia inshallah, kupe ufahamu wa kuzidi kuhifadhi Qur'an. Sasa moja kwa moja tutamuita kijana wetu mwingine Imran Abdul Qadir aje atupe mawili matatu inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kwanza tunamshukuru Allah kwa kutukutanisha katika sehemu kama hii. Tumekuja kusafisha msikiti, na abariki kikao kama hichi, na atubariki sote, atufungulie milango yetu, na wote ambao ni wagonjwa ambao wako vitandani inshallah awaponeshe.
Amin.
Jambo langu mimi nataka kuwakumbusha kwamba ndugu zangu Waislamu wote ambao watasikia hii, tuwe ni wenye kukumbuka swala. Tusiwe rahisi yani swala ikupite, kwa sababu hakuna, kama sisi wanaume, hakuna sababu ambayo itamkosesha mwanaume kuswali. Kwa hivyo tuwe ni wenye kukumbuka swala kila masaa. Na jambo lingine nitakuwakumbusha chakula cha roho yetu Qur'an. Tuweze kuipa roho yetu chakula ili ishibe nayo, sio tushibishe matumbo tu, bali roho tuishibishe. Kwa hivyo tuwe ni wenye kusoma Qur'an kwa sana. Na jambo lingine ni kuhusu wazazi. Mzazi ni mtu yoyote, yani si lazima awe babangu ama mamangu. Hata kama ni mzazi wako pia ni mzazi wangu. Kwa hivyo ni heshima ni kitu cha bure. Heshima iweke mpaka izeeke, yani unaambiwa. Kwa hivyo inshallah, kwa hayo machache nashukuru. Takbir! Takbir!
Jazakallahu khair.
Yote mambo ambayo ameongelea ni mambo mazito. Swala, Mwenyezi Mungu asema wa innaha lakabiratun, kwa swala ni jambo kubwa sana. Kuhusu masala ya usomaji wa Qur'ani, halikadhalika Qur'ani ndio kila kitu. Lao kama si Qur'ani hatungeliweza kuwa hapa tulipofikia, hatungeliweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kuijua ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halikadhalika kutii wazazi. Yote hayo yaliongelewa ni mambo mazito sana, na lao kama tutakuwa ni wenye kuyatilia maanani na kuyashikilia kisawasawa, basi itakuwa ni sababu ya sisi kuipata janna. Moja kwa moja hivi sasa tutarudi kwa au tutaenda kwa kocha wetu tumsikie na yeye atatuambia nini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amana ni kitu muhimu sana. Amana ya afya yako mwenyewe binafsi. Chunga afya yako, usitumie mihadarati, usitumie mirungi, bangi. Chunga amana ya wazazi wako, usiwakosee, wafe wakiwa wewe, wao wako radhi na wewe. Amana ni ibada ya Mwenyezi Mungu aliyokujalia wewe. Maana tukizungumzia amana, wengi tunajua kweli amana kwamba ukipewa pesa ufikishe mahali, ufikishe sawa sawa, pia ni miongoni mwa amana ile. Lakini kwa fasiri kubwa sana, amana ni kila ambacho wewe ulioletewa duniani Mwenyezi Mungu alikuamrisha ukifanye na alikukataza ukiache. Chunga hiyo amana, na ukiangalia itakuwa imekusanya mambo mengi sana hii amana. Ikiwa kuna munkar mahali umeuona na hukukataza, ni amana, kesho utakwenda kuulizwa. Una rafiki yako wewe waingia msikitini, lakini wewe unamwacha amekaa maskani, ni amana ile, utakwenda kuulizwa kwa nini mwenzako hukumshika mkono. Sheikh mmoja aliulizwa ni ipi hukumu ya mtu asoswali, akasema mshike mkono muingize msikitini, ndio hukumu yake. Sasa na sisi tujibidisheni sana kushikana mikono, kuingizana msikitini. Tusichoke jamaa, vifo vimekithiri sana na vifo havina guarantee, havina guarantee. Huwezi kusema kwamba mimi bado ni mdogo, kwa hivyo wacha nistarehe, nikifika uzeeni mimi nitarudi nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kweli. Juzi tu kwa kina Coach Jomba tumemzika mtoto wa miaka 6. Miaka 6 hajafika hata mahali pa kuandikiwa thawabu dhambi, hajajua hata ladha ya maisha, hajajua tabu ya maisha pia vile vile, lakini Allah amemtoa. Sasa kama sisi tunazingatia nini kupitia mambo kama yale? Sisi tunataka tuwe kila saa ni wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sisi ni umma bora. Umma uliopita ilikuwa wengi hawakatazani, lakini sisi tumeambiwa ni umma bora. Kwa hivyo tukiambiwa umma bora, tuwakilishe ule ubora wetu wenyewe sisi. Tusikae mabarazani tukakosa time ya kuswali, mwadhini waadhiniwa, sisi bado tukaona zile stories zina ladha kushinda ibada ya Mwenyezi Mungu. You want success in your life, wallahi nenda kaswali, kamsujudie Mwenyezi Mungu, basi maisha yote yatakunduka. As-salatu miftahul khair, swala ndio mfunguo wa khairi. Ukitaka khairi zako zote wewe zifunguke, wallahi thumma wallahi, basi nenda kamsujudie Mwenyezi Mungu. Na ukifika katika sijda ya mwisho, lia pale, usienushe kichwa haraka, omba unachotaka pale. Pale ndo wakati muhimu zaidi wewe Allah kukusikia. Kwa hivyo mimi ombi langu tunasema tena, swala ndio kila kitu. Mfano uliopigwa kwamba tofauti baina ya Muislamu na kafiri ni swala, basi ona aibu kuwa wewe wafananishwa na kafiri. Ni kitu kikuume wewe ndani ya roho yako. Mwadhini anasema hayya ala salah, hayya ala falah, wewe katika akili yako ikupitie kwa doo, mimi sipokwenda kule nafananishwa na kafiri. Na wajua watu wengi wasoko Waislamu ukiita kafiri mtu anaona kama ni tusi kubwa, lakini si tusi, kwa sababu ni non-believer. Kafiri ni mtu asomwamini Mwenyezi Mungu, si tusi. Lakini sasa je, wewe uko tayari kufananishwa na mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu? Basi hilo swali lazima likupitie mara mbili mara tatu. Tufanye bidii na swala jamaa. Na utapata mzazi nyumbani aweza mnyima mtoto wake chakula kwa kuwa amemtuma dukani, amekataa kumtumikia. Wewe si unikatalia kunitumikia basi.
Kwa hivyo mimi chakula pia leo huli, lakini mtoto ule kuanzia alfajiri hadi ishai hamna hata kipindi kimoja alichoswali, basi vyakula vyote atapewa na kubembelezwa na kutendekezwa. Unaona, utapata mtu ambaye yuko ndani ya nyumba haswali na wazazi wake sometimes hata habari hawana, wazazi wachache sana ndio wenye kushughulika kuwatia adabu watoto ambao wasoswali. Labda mimi siposwali bana, hapa mimi nitagomba. Hata kama utaswali kwa sababu labda mimi nataka amani na mzazi wangu kwa sababu akili za kitoto, lakini atakapoinukia, ikiwa hujajizoezesha kuswali utotoni, ngumu sana jamaa huko tunapokwenda. Ukifika utu uzimani ngumu sana. Ndio kaona ibada ya kijana ni bora sana. Hujaishiwa na nguvu, una nguvu zako za kumwasi Allah, una pesa zako, una kila kitu, lakini wewe ukakataa yote yale, ukakubali kumsujudi Allah. Basi barobaro na nazingatiwa, na nyinyi ndio taifa. Mimi pia barobaro bado hatujazeeka, na ibada ikifanywa ukiwa barobaro ni bora zaidi jamaa. Kwa hivyo mimi naomba sana vijana, mkikaa maskani popote mtapokaa, lakini ikiwadia wakati wa swala tukumbushane swala. Swala ndo kila kitu chetu. Kwa sina la zaidi, inshallah kila alojalia kuwa leo amefika hapa, Allah awalipe kheri, awatie imani zaidi, hivyo hivyo msichoke. Na kuna wageni pia leo wamekuja, tumewapata, tushikamane. Wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sio? Tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu, tusiachane, tuhimizane kwenye kheri saa zote, tusichokane. Sawa jamaa? Shukran.
Leo tutamuomba kijana mmoja, yeye ndo aje atupe dua inshallah, atuombee dua.
Amin.
Bismillah.
Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa min fitnati mahya wa mamat wa min fitnati masihid dajjal. Allahumma innaka nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nu'ti alayka alkhayra kullah nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhik. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min albughli waljubni wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma arhamni bil Qur'ani al-azim waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirni minhu ma nasitu wa 'allimni minhu ma jahiltu warzuqni tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma arhamni bil Qur'ani al-azim waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirni minhu ma nasitu wa 'allimni minhu ma jahiltu Warzuqni tilawatahu anaa al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allahumma anis wahshati fi qabri, Allahumma anis wahshati fi qabri, Allahumma anis wahshati fi qabri. Allahumma arhamni bil Qur'anil azim waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirni minhu ma nasitu wa 'allimni minhu ma jahiltu warzuqni tilawatahu anaa al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Muhammad.
Allah Allah Akbar, Allah Akbar, Allah.
Takbir, takbir, takbir.